Unaangalia Juu Media.
Nakumbuka ni tarehe 2 mwezi wa 11 2023 ndio Mheshimiwa Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi alikuja kufungua stendi, na lengo la stendi hii ni kuhakikisha kunapatikana egesho zuri la magari ya abiria, kwa sababu alivyoona vipaumbele vyake ni mambo matano tu, lakini miongoni mwa hayo ilikuwa ni stendi, masoko ya jasiriamali, masuala ya usafi na mengineyo hapa. Sasa mimi nataka kujua tu, kuna ahadi hapa zilitoka Mheshimiwa Rais alitoa kwamba wadau mbalimbali wa maendeleo alitoa kwamba kutakuwa na ATM pale kidogo, kutakuwepo ATM kwa ajili ya kuharakisha masuala ya huduma za kifedha, lakini kuna masuala ya ukodishaji wa milango hii.
Kwenye swala zima la ATM kweli lilikuwepo na jengo lenyewe ni lile kule ambalo limedisainiwa katika sehemu tatu za ATM, na siku ambayo alipokuwepo Mheshimiwa Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi walikuwepo maajenti wa benki na wakaambiwa waweze kufungua, na katika hizo process kiukweli zipo na tayari wameshakuja kwa ajili ya kuja kufuata hizo taratibu za masuala ya pale, na ndio kuona yale majengo kwamba hatukuweza kuyaendeleza sisi kwa sababu wana taratibu zao wao. Kwa swala la ATM hilo swala lipo na wameshakuja na watakuja kwa ajili ya kuja kufanya hizo taratibu. Kwenye swala la milango ya maduka, wapo watu wengi wameomba juu ya hii milango ya maduka, na wapo baadhi ambao tayari washafungua, ila ni kwamba wengine mpaka sasa hivi bado hawajaanza kufungua, lakini tayari taratibu zote zimeshafanyika.
Maji, nyinyi kama halmashauri mmelichukuliaje hili? Na nadhani ni kwa kipindi kirefu tena, lakini mpaka leo tatizo bado lipo. Hebu tuambieni mmelishughulikiaje hili?
Asante sana katibu. Kuhusu swala la maji, mwanzo tulipomaliza hii stendi tulinunua nadhani mota tukaweka pale kwa ajili ya supplying ya maji maeneo yote. Tukaweza kufuatilia upande wa ZAWA juu ya upatikanaji wa maji hapa pahala na ni hili eneo, na hapa akatuambia kwamba kidogo maji yana shida kwa sababu kuna sehemu kwamba kuna kitu kiliharibika mpaka kipatikane. Kama halmashauri la Micheweni tukaamua kutoa fedha zetu sisi, kikenda kikanunuliwa kwa ajili ya kwamba tukajua kwamba maji yatapatikana, na mwanzo wake yakawa yanapatikana vizuri, lakini baadaye nadhani ndio ikaja ikaleta mtihani. Lakini kwa mpango ambao tulioweka kwa sasa hivi tuna mpango wa kujenga kisima, na eneo la kisima tayari tumeshalitenga, nadhani ni kule kisima pamoja na mnara, sababu na tenki hapo. Kwa hiyo hii bajeti ya kesho kutwa ndio tunategemea kufanya ule hicho kisima pamoja na mnara wake ili maji yaweze kupatikana.
Wakati twa sita au zaidi, hebu tuambieni kwanza, katika kipindi cha katikati mtawasaidia vipi hapa ili kupata huduma ya maji ambalo kwa ni jambo muhimu?
Ndio. Kwa sasa hivi tutakavyokusaidia, nadhani kwa upande wa huku kipo kisima na iko Msamaria Mwema ametuambia kwamba na mambo kidogo tukiweka sawa hao watu wanaweza kupata maji, na ndio tupo katika hizo taratibu. Hata jana tulikaa kikao na kesho ndio lengo tutaonana na huyo mtu kwa ajili ya kuzungumza kwa hichi kipindi kidogo, kwa ajili tukishamaliza ndio tujenge hicho kisima.
Hebu tuahidi, tuweke deadline lini maji yatapatikana katika Eastern, ambapo sisi tutakuja kujithibitishia, je, kweli maji yamepatikana?
Kwa kuwathibitishia juu ya swala hili zima la maji kupatikana ndani ya wiki hii yatapatikana.
Kwa tukija hapa Ijumaa maji tutayakuta.
Ijumaa maji yataanza.
Na
Na wao tuje tukutane nao tuwaambie, jamani, kuna tozo hii na hii na hii, huyu atakayetusaidia ya maji ataka awatoze hichi, mwakubaliana nacho. Tukishakubaliana, hata kama kesho sisi tutakaa kwenye kamati turidhie mkurugenzi aweze tuchukue vifaa Vya muda kuja kutusaidia hawa wananchi wetu, kwa sababu wananchi hawa hawa ndio waliotuweka katika mamlaka na ndio wanaojua jitihada za Mheshimiwa Rais zilipofika. Hiyo ni hatua moja ya maji.
Mheshimiwa Diwani, samahani nikuulize swali. Wakati mnasubiria muelewane na huyo mwenye kisima chake, kwa nini msitafute mbinu za dharura?
Yeah.
Ikumbukwe kama tulikwenda Zawa wakatuambia kuna kifaa ambacho kwa tukikinunua kama ofisi kabla ya kuja Mheshimiwa Rais, kwa sababu tatizo lilianza kabla ya hapo, maji hayapatikani hapa mtaani.
Ya haraka.
Tulikwenda kwa Zawa tukaonana nao pamoja na mkurugenzi, tukawataka Zawa watulete maji kwa haraka hapa. Akatuambia kuna kifaa kinunueni, mkishakinunua maji yatapatikana kwa uhakika. Kama ofisi kwa haraka, haikufika hata siku tatu, kifaa kilinunuliwa wakakabidhiwa. Hali ni ile ile ya kutokupatikana maji haya. Kwa hiyo hatua tulizopita ni
Mheshimiwa Diwani, nina uhakika hapa zile hatua za dharura tunazozichukua anapokuja kiongozi, kwani tusizichukue sasa hivi watu wakapata huduma, tukizingatia usafi ni muhimu kwa kila binadamu. Kwa nini wapo faya pale, tusiwaombe wakatuletea maji hapa watu wakapata wakafanya shughuli zao kwa usafi zaidi?
sasa. Katibu wangu nataka niseme kwamba mimi kama diwani nitaichukua pamoja na watendaji hawa wa ofisi, nadhani washaisikia. Tutalipeleka mapendekezo mawili kushatusaidia, moja la kuzungumza na huyo mzee, lakini la pili la kwenda kuzungumza na hao Zawa ili waweze fire.
Faya,
Hali ya hewa si mzuri, inaendelea kuwa nini, na wananchi wanapata usumbufu kwa kweli, itakuwa hamtolifanyia kwa uharaka. Kiufupi, maji yaingizwe, wananchi watumie. Mimi natilia msisitizo swala zima la maji, kwa sababu maji, yani maji ndio kila kitu yani.
mimi niongezee hapo, tunaomba tutoe agizo kwamba ikiwezekana kuanzia kesho huduma ya kwanza iwepo ndani ya hii stendi.
Kuanzia kesho.
Kuanzia kesho huduma ya kwanza ni kitu muhimu iwepo.
Sawa. Dula.
Kwa majina naitwa Ali Bakari Ali, ni mzaliwa wa Msuka, naishi jimbo la Konde. Bwana, mimi nilifurahi sana kutokea stendi au kwa kituo chetu cha bodaboda nikiwa na magari. Sababu na tukalipokea kama bodaboda sote tuje zetu huku huku kwenye stendi. Lakini cha ajabu kilichokuja nimishamia kichwa binafsi ambacho kwa chanikwaza, tunapokea abiria hapa kutoka Chake Micheweni, mwisho ni saa 7:30 8. Lakini ikifika muda huo gari zote shwa mpaka tusipiga kelele he he, tuwekeni hao, kwamba sisi tunakuja hapa kutafuta riziki kupita kuungana na wao madereva wa magari. Sababu sisi tunachukua abiria Makangale, tunachukua abiria Msuka, tunachukua abiria bandarini, tuwalete madereva magari. Inawezekana gari ishatoka hapa, ishafika kule, lakini sisi tuunganishe moja kwa moja kuwapelekea kwamba na wao wapate riziki. Lakini sasa kiajabu wao ni kwamba sisi tunakuja kwa kitako hapa, lakini wao abiria ndio shida huko. Vile vile washakuja gari hapa, ishaingia gari ishaingia hapa. Sababu abiria hawashushi, waja waandika wasaini kama sisi tusharudi Chake, halafu gari hiyo waitoa ndio washusha tena huko. Sisi wanakusema tukale wapi? Na sisi tunafanya kama hii ndio ajira yetu ambako tunajiajiri vijana.
Kuanzia usubuhi mpaka kufika saa 9:30 mpaka saa 10 kasoro mimi niko hapa. Unasikia? Hapo tena sijui kama kija hapo wenyewe wakija wapita ndazo safari zao au vipi. Lakini hapo hapo nilimwambia vipi, nahitaji hawa watu ambao kuwa wapita hapa hawateremshi abiria, taja namba zao tu niandikie, alafu niachia kazi yangu. Mpaka leo limeshindikana. Wapo kweli watu wateremsha, waenda kuteremsha huko. Sikatai hilo, wapo, lakini muda ambao ameshafanyaje, shondoka.
Na swali, hii stendi inafanya kazi kuanzia saa ngapi mpaka saa ngapi?
Kuanzia saa 1:30 mpaka saa 9:30 au saa 10 ndio mwisho.
Ndio mwisho.
Lakini narudia kusema tena kidogo kwa upande wa nyuma alipokuwepo katibu wa madereva wa Kaskazini Pemba, kwamba tujitahidini kuweza kupita katika miradi yote ya kiserikali, siwe ni leo, kwa sababu kazungumza kwamba muda mwingi anakuwa anapita mheshimiwa diwani.
Sawa
Kwa hiyo kamati kama kamati tunaomba iwe inapita kila muda, kwa sababu inapopita katika sehemu kidogo inaleta ile ari na hamasa ya kuweza kama kuna mambo yakaweza kufanyika kwa haraka.
sawa, naamsha.
Kwa ni
Asante sana, tutafanya, tutakuwa ni mwendelezo wetu.
Mpenzi mtazamaji, tunakuomba kutusapoti kwa kubonyeza alama ya kengele kusubscribe chaneli yetu ya Juu Media.